Shalom, Bwana Yesu atukuzwe sana. Sasa ishara hizi ambazo anazileta majira haya katika ndoto zako ambazo unaziota, jua kabisa kwamba mwili wako umefungwa na vifungo, lakini pia umetupiwa na roho za nuksi katika ndoto, pale ambapo utaziona hizi ndoto katika ulimwengu wako wa roho. Sasa ukiota hizi ndoto haraka sana usipuuze, usidharau. Watu wengi wamekuwa wakidharau ndoto. Sasa zipo ndoto zingine uhitaji hata kudhidharau hata kidogo. Sasa ukiota hizi ndoto jua kabisa umetupia roho ya nuksi, roho ya kukataliwa, roho ya vifungo, maana yake umefungwa. Moja ya ishara tunasema kwamba ni pale ambapo ukaona katika ndoto yako ukaota unaokota sarafu, sarafu au pesa iliyokuwa imeshatumika, imepitwa na muda wake, unaokota shilingi 10, unaokota shilingi dala, unaokota shilingi 20. Na ni kwenye ndoto unajiuliza kwamba kwa nini niote ndoto nione naokota hela ambayo imeshapitwa na muda wake, hela ambayo haitambulikani tena. Sasa ukiota ndoto ya namna hiyo, ukiona unaokota pesa ambayo ni shilingi hiyo, maana yake ni kwamba kuna roho ya vifungo vya nuksi vimekufunga, au roho za kukataliwa, maanake ni kwamba hapo zinakuwa zimekufunga, zinakuwa zimekushikilia na zinakuzuia wewe kupiga hatua, zinakuzuia wewe kuendelea mbele. Kwa hiyo ishara ya namna hiyo ukiiona kwenye ndoto yako usiipuuze wala usiione ni ya kawaida. Haraka sana ingia kwenye mlango wa maombi ili uweze kudili na hizo roho za nuksi na kukataliwa. Lakini ishara ya pili tunasema kwamba ukiota ndoto ukiona unasafiri haufiki safari yako katika usingizi, unaona unatembea pengine na miguu au unatembea na gari, haufiki kule ambako unaelekea. Yaani unaona unatembea kweli kweli haufiki. Sasa hiyo ishara maana yake ni kwamba unajulishwa kwamba kuna vifungo vya kiroho ambavyo vimekufunga. Kuna vifungo vya kiroho ambavyo vimeyafunga maisha yako ili usiweze kufanikiwa, ili usiweze kufanikiwa, ili usiweze kupiga hatua ya kimaisha. Maanake hizo ni roho za nuksi. Umetupiwa roho za nuksi, usijue hata njia yako ya maisha ya kuiendea, usijue hata njia yako ya mafanikio ambayo unataka kuiendea. Lakini ishara nyingine tunasema kuota ndoto, kuona umepotea kwenye mazingira ambayo unayajua. Yaani mazingira unaona kabisa unayajua, mazingira unaona kabisa unayafahamu, lakini unajiona umepotea kwamba haya mazingira nayajua, naelewa, nayafahamu, lakini kwenye ndoto unajiona umepotea. Yaani ni kama tena wewe ndio mgeni kwenye hayo mazingira. Yaani ni kama wewe tena ndio mgeni, unahitaji mwenyeji akupe maelekezo, katisha kushoto, katisha kulia, pita mbele, pita. Yaani uelewi. Sasa ishara ya namna hiyo maana yake ni kwamba ndani yako kuna vifungo vya kiroho vimekufunga. Ndani yako kuna roho za nuksi zimekufunga kiroho. Sasa hapo ishara za namna hiyo, haraka sana unahitaji deliverance ya kiroho, unahitaji kufunguliwa kiroho. Lakini ishara nyingine tunasema ni pale ambapo ukaota ndoto alafu unasahau. Hiyo pia ni mojawapo ya kwamba umefungwa kwenye ndoto. Unaona wewe mtu akikuuliza unaotaga ndoto gani, yani wewe ukumbukage ndoto. Sasa moja ya ishara kwamba umefungwa, mwili wako umefungwa, nafsi yako imefungwa, roho yako imefungwa, ni pale ambapo wewe sio, yani wewe ni msahaulifu wa ndoto. Yani ukishalala, kusema za kweli, unaota kabisa, lakini ukisha tu amka kwenye ule usingizi, ndoto zote zinapotea, ndoto zote zinakimbia. Yani ni kama ndege ambaye akishaona dalili ya watu anakimbia, anatoka mara moja. Sasa hiyo pia ni ishara mojawapo pale ambapo ukaota ukawa ni mtu mwotaji wa ndoto alafu unasahau. Hiyo pia manake ni kwamba umefungwa kiroho, umefungwa, nafsi yako imefungwa, roho yako imefungwa, roho za nuksi hizo manake zimekukamata, zimekushikilia na unahitaji maombi ya haraka sana. Lakini moja ishara nyingine tunasema kwamba ni pale ambapo hauoti ndoto kabisa. Hiyo pia ni ishara kwamba umefungwa na roho za mikosi na roho za vifungo kwenye nafsi yako na kwenye mwili wako pia na kwenye roho yako pia. Manake hapo ni kwamba ukiwa mtu ambaye sio mwotaji wa ndoto, yani wewe mtu akikuuliza mara yako ya mwisho uliotaga ndoto lini, haukumbuki, haukumbuki ni lini, haukumbuki ni mwaka gani au ni mwezi gani, haujawahi otaga ndoto. Sasa hiyo pia ni moja wapo ya ishara kwamba ndani yako kuna roho ya nuksi, lakini pia umetupiwa vifungo vya kiroho ili ushindwe kujinasua, ili ushindwe kupata haki zako au hatima zako kubwa. Lakini moja ya ishara nyingine tunasema kwamba ni pale ambapo ukamuota mtu ambaye amevaa nguo nyeusi Kwenye ndoto hiyo ni ishara moja ya nuksi mbaya sana, pale ambapo unaona unatembea na mtu ambaye amevaa nguo nyeusi kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo, na pengine amevaa barakashia, haonekani kabisa, amevaa kimongomongo, wanahitaji Waswahili wanasema max, amevaa max, haonekani na ni mweusi kabisa. Sasa hiyo ni ishara kwamba umetupiwa roho ya nuksi. Roho ya nuksi manake imetupiwa kwako. Kwa hiyo ishara za namna hii katika ndoto unahitaji uzishughulikie haraka sana, manake ndoto za namna hii ni vifungo vya kiroho, lakini pia ni vifungo vya roho za nuksi. Lakini moja ya ishara nyingine kwamba una roho ya nuksi umetupiwa ni pale ambapo kwenye ndoto unajiona umevaa mavazi meusi, umevaa nguo nyeusi kuanzia kwenye utosi hadi kwenye unyayo, au umevaa mavazi meusi. Hiyo ishara manake ni kwamba umetupiwa roho za nuksi, umetupiwa roho za kukataliwa, umetupiwa roho za kuto kuendelea, umetupiwa roho za kuto kusonga mbele, za kuto kupiga hatua. Kwa hiyo ishara za namna hiyo unapoziona, kama wewe umewahi kuota ndoto ambazo nimeziorodhesha hapa, haraka sana unahitaji msaada wa kiroho. Namba zetu za WhatsApp ziko hapo, unaweza kuwasiliana nami nikakupa maelekezo kiundani zaidi na deliverance ya kiroho katika maombi. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Jambo la kuzingatia, hapo chini ya video yetu kuna maandishi yameandikwa subscribe. Ninaomba bonyeza alama ya subscribe kuwa kwanza kupata mafundisho yetu yote yanayotoka katika channel yetu hii. Ninakutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.